Hii ni Wasafi Media na hapa ni Dodoma, eneo hili la CBE ambapo ni jirani kabisa na chuo cha CBE hapa jijini Dodoma. E bwana, nimepata time ya kufika hapa kwenye kituo cha bajaji kinaitwa CBE na nimekutana na washikaji ambao wao wameamua kujiajiri kwa kufanya kazi ya uendeshaji bajaji, na kikubwa zaidi ambacho kimenisukuma kufika hapa, nimeona kuna utofauti sana wa bajaji hizi za hapa, kwa sababu bajaji hizi zimeonekana kuna ubunifu ambao vijana hawa wameufanya, na kikubwa zaidi ambacho kimenivutia kwenye hizi bajaji, zimekuwa ziko safe sana, yani salama, kwa sababu wameziwekea ubunifu kwa kuweka madirisha ya vioo, lakini pia milango ya vioo. Kwa hiyo kwa yule abiria akipanda hizi bajaji ana feel kama yupo kwenye gari hivi ama kwenye usafiri wowote ule ambao uko salama. Kuna sababu ya kufanya hivyo na leo watatuambia kupitia W News ya Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya, na moja kwa moja nakwenda kuzungumza nao tuweze kufahamu machache kwa siku hii ya leo kutokea hapa jijini Dodoma.
Na bajaji sio za kwetu, mchunge mkeo. We boda boda sio za kwetu, mwambie mkeo. We nasi amie sibi sababu ya video.
Fresh, uko poa?
Da, niko poa kabisa.
Mambo yanaenda poa eh?
Fresh kabisa.
Usafiri wako bila shaka.
Sahihi kabisa umepatia wangu.
Aisee, naona kuna maubunifu sana, milango nini, madirisha.
Baba sahihi kabisa.
Kwa nini mliamua kufanya hivi?
Da, tumefanya hivi bwana, kwa usalama kwanza wa abiria.
Okay.
Kwa sababu tunakuwa tunapakia watu tofauti tofauti. Ushaelewa eh? Kwa hiyo kioo kama hivi sometimes mtu akitaka bwana, najisikia ba joto, tunatoa kioo.
Okay.
Kwa hiyo kukiwa kuna kama hivi bwana najisikia joto tunatoa kioo, mwingine bwana mlango wako unaweza ukafunga labda vizuri nisionekane, tunaweka kama hivi vioo.
Sawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Adam Salim au AK Commando.
Kilichonisukuma zaidi kufika hapa kijiweni kwenu CBE, nimegundua bajaji nyingi za huku zina ubunifu wa kuziwekea madirisha ya vioo, lakini pia milango ya vioo kama hivi mlivyofanya. Pengine huu ubunifu ilikuwaje mkapata wazo hili la kufanya ubunifu huu?
Bwana, ubunifu hapa hivi sio kwamba sisi madereva bajaji ndio tumebunifu bali nani, bali ni mafundi wenyewe madesigner wa bajaji. Na hii swala nadhani kwamba ipo tu kwa Dodoma. Singida nadhani hamna hata dazi nadhani kama zipo bajaji za hivi.
Na imewasaidia kwa kiwango gani huu ubunifu?
Ubunifu kwanza ni mzuri bosi. Ubunifu ni mzuri kwa sababu kwanza hivi kwa watu wengi kwanza wanakuwa hawataki kuonekana. Pia tuna watoto wa shule tunaenda kuwachukua kwa sababu watoto wa shule unajua anaweza akaisahau akaruka.
Okay.
Kwa hiyo kama ukiweka milango kama hivi mtoto anakuwa yuko na usalama zaidi. Anaweza ukampakia ukafunga na kioo.
Okay.
Kwa anakuwa yupo luxury.
Sawa sawa. Na hii pengine gharama yake ikoje kutengeneza hivi?
Hii gharama yake sio gharama sana, ila kwenye 180,000 hivi mpaka 200,000 kutokana na ile design jinsi unavyotaka mlango uwe.
Sawa sawa. Na pengine katika hiyo gharama fedha zenu zinarudi katika kazi zenu ambazo mnazifanya, maana naona mmetumia fedha nyingi sana.
Sasa hii fedha zinarudi, fedha zinarudi.
Gharama ya usafiri ukoje hapa ni mtu anapokuja kupanda bajaji hapa?
Sasa hapo kwa sisi hapa hivi ni tunaita bajaji za private za kukodisha.
Okay.
Yaani na tipu zetu Tipu Town zinaanzia shilingi 2000.
Sawa sawa.
Ndio.
Na pengine ni utaratibu ambao mmeshajiwekea nyinyi wenyewe kwamba mtakuwa mkizifanya bajaji zenu kuonekana namna hii, au ni mtu tu unaamua kufanya hivi?
Ni kutokana na mtu mwenyewe anavyoamua. Na hali halisi ya Dodoma kama unavyojua kuna vumbi, kuna sometimes kuna baridi, mvua zinanyesha, mvua za ghafla zinanyesha, umeshaelewa? Kwa hiyo ukiwa huna milango kama hivi, wakati wa kipindi cha mvua unakuwa unapata wakati mgumu sana kupakia abiria. Umeshaelewa?
Na abiria tayari wameshashtukia huu mchezo kwamba wakiona bajaji haijadisainiwa kama hivi hawapandi.
Sahihi kabisa, hawapandi. Hawapandi. Sababu kama kipindi cha mvua bosi, abiria hayuko tayari kuloa afu anakupa hela yake. Umeshaelewa? Hayuko tayari kuloa. Au mfano kama sasa hivi kipindi cha vumbi, abiria akikaa bajaji ambayo haina mlango mpaka anafika nadhani ni kama mwanamke hapa amepaka makeup, unaweza kushangaa makeup yote imeshuka.
Sawa, sasa hivi Dodoma jua linawaka, pengine mnafanyaje sasa? Maana tayari mshazipiga vioo vitu kama hivyo.
Sasa hapa hivi bosi, kwa kufanya kama sasa hivi kuna jua kali, tunafanya geshi moja kama hivi, tunakuwa tunatoa hichi kioo hapa.
Hebu tuone. Okay.
Muda wa mchana kama hivi tunakuwa kuna jua kali. Kwa hiyo tunakuwa tunatoa kioo kama hivi, afu unafunga mlango hapa hivi kama unafungua nikae kwa ndani uone vizuri. Umeona kama hivi?
Sawa, mchongo ndo unakuwa hivi.
Mchongo ndo unakuwa hivi baba.
I say.
Yaani ukikaa hapa unajisikia luxury ukiwa na dereva akiwa anaendesha hapo upepo unakupiga.
Okay. Na wateja wenu wenyewe wanazungumza nini kuhusiana na hii hali? Wana feel wako kwenye nini?
Si wanafikiri kama huko kwenye gari bosi.
Kwa sababu ukijifungia hivi na kama hivi unavyosikia harufu ya fresh, yani inakuwa burudani.
Sasa mmetisha sana.
Ah bosi.
Pengine sasa mnawaambiaje waendesha bajaji wengine kutoka sehemu zingine kama vile Dar es Salaam, Mbeya na kwingineko hapa nchini kwetu Tanzania?
Kwa mimi ushauri wangu nawaambia waweke milango kwa sababu ni salama zaidi. Ni salama zaidi.
Na pengine kuna changamoto yoyote ambayo huwa inajitokeza kwenye huu ubunifu ambao mmeufanya?
Changamoto sidhani kama zitakuwepo. Changamoto hamna bosi. Changamoto hamna.
Huyu mkali anayefanya hivi ni nani?
Huyu anaitwa Ima Mabajaji.
Ima Mabajaji.
Ima Mabajaji anapatikana mtaa mmoja hivi njia ya Singida Road, inaitwa mtaa mmoja inaitwa Bailodi. Yeah.
Bwana huyu mwamba anatakiwa tukutane naye.
Sahihi kabisa bosi.
Mbwembwe za bajaji za Dodoma.
Za bajaji za Dodoma kama hivi luxury. Kama hivi tunarudishia na kioo chetu mdogo mdogo kama hivi tunakiweka, hatuna haraka yoyote.
Na lazima iwe tinted.
Na hii tinted is tumeweka special kwa ajili ya wale abiria ambao hawataki kuonekana. Kuna abiria mwingine anakwambia bwana mimi naenda sehemu sitaki kuonekana. Kwa hiyo lazima kama hivi unaweka tinted ni fresh kabisa.
Bwana vipi wabunge wanashiriki?
Wabunge wanashiriki, wabunge, mbunge kwa mfano kama kuna mbunge wetu mmoja hivi anapenda sana vijana, anaitwa mbunge wa Nkasi, jina limenitoka kidogo. Mzee mmoja hivi mdogo mdogo white, Mwarabu.
Anapanda sana.
Anapanda sana bajaji za CBE.
Hizi ngoma anazikwea sana.
Anazikwea sana na tipo hata kama ilikuwa 2000 anaweza kupata 20,000, 10,000.
Umetisha sana maana mko jirani na bunge la Jamhuri ya Muungano.
Bunge kama unavyoona liko pale chuo cha CBE tupo hapa.
Kwa majina naitwa Airat, ni mkazi wa Dodoma, maeneo ya CBE. Mimi ni mkazi wa maeneo haya, napenda kutumia bajaji kwa sababu ni usafiri mzuri ambao unaweza ukaenda sehemu yoyote bila bugdha, au unaweza ukapanda mwenyewe as private. Lakini pia kama ukiangalia bajaji zetu za huku, milango yake imekaa vizuri, pia ina madirisha. Kwa hiyo ukiwa umekaa labda hutaki joto, unaweza ukasogeza kioo tu hichi, kwa hiyo upepo ukawa unapita. Lakini pia kuna bajaji ambazo zilikuwa zimezoeleka, zile za zipu. Zile za zipu ni bajaji ambazo si safe kwa abiria yoyote, kwa sababu kitu chochote kinaweza kutokea njiani. Kwa hiyo ile zipu unaweza labda mkapita labda kwenye bumps hivi ukajikuta umesogelea, kwa hiyo unaweza ukaa kama vile umepush hivi ukaenda nacho ukaanguka. Kwa hiyo kwa hizi bajaji zetu ambazo zina milango ni safe zaidi. Na feel kama niko kwenye usafiri wangu peke yangu, japo ni usafiri ambao si wa kwangu.